Hapana shaka hujambo na karibu sana mtazamaji wa TBC1 katika Jicho Letu SADC, jarida maalum kabisa kuweza kufahamisha yale yaliyojiri katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Utakuwa nami Damian Mnyikwa, ni kusitu ambatani pamoja kuanzia mwanzo hadi tamati. Na moja kwa moja Jicho Letu SADC linaanzia huko nchini Zimbabwe ambako juma hili nchi hiyo imefanya uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa bunge pamoja na madiwani. Katika uchaguzi huo, rais aliyekuwa anatetea kiti hicho cha kupitia chama tawala cha ZANU-PF Emmerson Mnangagwa ameshinda katika uchaguzi huo kwa kupata kura 2,350,000, ambako ni sawa na asilimia 52.6 ya kura zote zilizopigwa nchini humo. Mshindi wa pili katika uchaguzi huo ni mpinzani wake Nelson Chamisa kutoka chama cha muungano wa vyama vya upinzani yani Citizen Coalition for Change CCC, ambaye amepata kura 1,900,000 ambazo ni sawa na asilimia 44 ya kura zilizopigwa. Kwa ujumla, katika zoezi la upigaji kura lililofanyika Jumatano ya Agosti 23 mwaka 2023, wapiga kura walijitokeza mapema kabla hata ya kufunguliwa kwa baadhi ya vituo vya kupiga kura, ambako zoezi hilo lilifunguliwa saa 1 asubuhi na likifungwa saa 1 ya jioni. Wagombea ubunge 518 waliwania nafasi hizo kupitia vyama mbalimbali vya siasa na wengine 64 wakiwa wagombea binafsi. Wapiga kura halali katika uchaguzi huo walikuwa ni milioni 6,600,000. Kwa upande wa kiti cha urais kulikuwa na jumla ya wagombea 11 waliowania kiti hicho, japo upinzani mkubwa ulikuwa ni kati ya rais anayetetea kiti hicho Emmerson Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU-PF na Nelson Chamisa anayeongoza muungano wa wapinzani yani Citizen Coalition for Change CCC. Na sasa tuelekee huko nchini Namibia ambako mkakati wa Namibia wa kuendelea kuimarisha mifumo na taasisi mbalimbali kumeelezwa kuendelea kuchochea hatua za maendeleo ya nchi hiyo. Rais wa taifa hilo Hage Geingob ameeleza hayo wakati wa mkutano wa pande mbili na Rais Xi Jinping wa China ukingoni mwa mkutano wa wakuu wa nchi za BRICS huko nchini Afrika Kusini. Taarifa ya Branche Goreses wa Namibia inafafanua zaidi, ikisomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Rais Geingob ameeleza kuwa enzi akiwa waziri wa viwanda na biashara alihakikisha masuala ya kutofuatwa kwa sheria za Namibia na baadhi ya wafanyabiashara wa China yanashughulikiwa na uongozi wa China. Tangu wakati huo, Rais Geingob anasema uwazi na midahalo ya wazi imefanyika miongoni mwa marais, viongozi wa serikali na kuwasihi wananchi wa kawaida kufanya hivyo.
So we talk when there's something wrong, we must talk, and that we don't get exploited by others for jealousy. So that's how open we are. We should be open. Two of us are open. Others must also be open at all the levels so that we can have better understanding and not to be confused. Other people saying China is priority or rules. They said, no, we can talk to China direct.
Rais Xi alisisitiza kuwa China imepata njia ya maendeleo inayolingana na hali yake ya kitaifa chini ya uongozi wa chama cha kikomunisti na kuongeza kuwa taifa lake halitakuwa kama la wakoloni wa zamani bali litaendelea kuhimiza uwepo wa ulimwengu wenye usawa, kuheshimiana pamoja na amani. Rais Xi alisisitiza mpango wa China wa Belt and Road Initiative ambao nchi zinazoendelea zitashiriki katika maendeleo ya kimataifa kwa usawa na sio kwa upande uliotelekezwa.
我们的宗旨呢，就是建立世界大同、人类命运共同体。
The mission of the Chinese Communist Party is to promote world harmony and to help mankind build a community with a shared future.
所以的话呢，中国也会进 一步第二个百在这个人类工 业现代化、社会主 义强国。
And going forward, China has set its mind on realizing the second centenary goal.
但是我 们呢，强这 样世界上 广大发展中国家
In other words, by the middle of this century, we will have built China into a modern socialist country that is strong and prosperous.
自己这个是我们的责任。
Not just strong and prosperous for ourselves, but in working together with other countries of the world and in achieving strength and prosperity together.
所以这一点呢，肯定我们不同于过去的那 些以往 的殖民 主义大国他们的做
We see that As our responsibility.
Katika hatua nyingine, Rais Xi alisema uhusiano wa jadi wa China na Namibia na chama cha SWAPO utaendelea kukua katika nyanja zote kutokana na historia sawa ya nchi hizo mbili. Kiongozi huyo wa China amempongeza Rais Geingob wa chama cha SWAPO na kusema kuwa China ipo tayari kuisaidia Namibia wakati wote na itafanya kazi na mrithi wa Geingob.
Namna sasa tuangazie habari nyingine ambako shirika la wake wa marais wa Afrika kwa maendeleo na washirika wake wamezindua kampeni ya We Are Equal, yani sisi ni sawa, inayolenga kushughulikia aina mbalimbali za ubaguzi. Ripoti ya Donald Karisebi kutoka shirika la utangazaji Namibia inafafanua zaidi, ikisomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Kampeni hiyo ilizinduliwa mjini Kinshasa nchini DRC mapema mwaka huu na inazinduliwa tena kwa mara ya pili nchini Namibia. Kampeni hii inalenga kushughulikia aina mbalimbali za ubaguzi ikiwa ni pamoja na ukosefu wa usawa wa kijinsia na uwezeshwaji wa kiuchumi, unyanyasaji wa kijinsia, afya pamoja na elimu. Aliyezindua kampeni hii ni mke wa rais wa Namibia, Monica Geingob, ambaye pia ni rais wa shirika la wake wa marais Afrika kwa maendeleo OAFRAD. Katika hotuba yake, Bi Monica alisisitiza umuhimu wa mikakati ya shirika hilo mwaka huu, kwani ni alama katikati ya malengo ya maendeleo endelevu na mkakati wa Umoja wa Afrika wa usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake.
Leverage international and regional days and milestones for targeted advocacy throughout the year. We will also encourage partners and stakeholders to stay engaged by linking any advocacy effort to key milestones and calendars throughout the year.
Katika hatua nyingine, alitoa wito zaidi kwa watu wote wa Afrika kuungana na timu ya shirika katika kile alichoeleza kuwa ni kampeni kubwa.
Naam, kutoka nchini Namibia na sasa tuelekee huko nchini Lesotho ambako kamishina mkuu mteule wa Eswatini nchini Lesotho na balozi mteule wa Thailand nchini Lesotho wamewasilisha hati za utambulisho kwa Mfalme Letsie wa tatu katika ikulu ya kifalme huko Maseru. Kutoka shirika la utangazaji Lesotho, ripoti ya Mpolokengi Mathebe inafafanua zaidi ikisomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Wakati akiwasilisha hati za utambulisho, kamishna mkuu wa Eswatini nchini Lesotho alisema Eswatini inasalia na nia ya kusimama na washirika wake na itaendelea kusimama na ufalme wa Lesotho katika taifa hilo linapokabiliana na tishio la usalama na linazozikumba nchi zote mbili na ukanda kwa ujumla.
Your Majesty, in line with Eswatini government's policy of non-interference in the domestic affairs of other countries, the government of the Kingdom of Eswatini take this opportunity to thank the Kingdom of Lesotho, especially under your able wisdom, Your Majesty, in supporting Eswatini in the multilateral fora and the commitment in the nurturing Lesotho's relations with other countries.
Kwa upande wake, balozi wa Thailand nchini Lesotho alisema anafahamu na ataendeleza ushirikiano na thamani ya pamoja kati ya nchi hizo mbili, pamoja ikiwemo uzoefu katika maeneo ya kilimo na maendeleo endelevu.
And fully willing to serve as a medium to further ensure that the existing close relations forge ahead. I thank you, Your Majesty.
Mfalme Letsie wa tatu alisema Lesotho inatumaini mahusiano mazuri kati yake na Eswatini yatakuwa na matokeo bora zaidi katika sekta za kiuchumi na biashara. Aidha, alisema ufalme wake unaamini kuwa uhusiano wake na Thailand umeleta maendeleo nchini Lesotho katika maeneo ya kilimo na elimu, na matumaini ni kwamba itachochea sekta nyingine.
Lesotho and Eswatini need to maintain cooperation in areas of common interest, such as climate change, tackling youth unemployment, combating crime perpetrated by illicit small arms, and fighting the ugly phenomenon of violence against women and girls. It is our fervent hope that our two countries will explore other avenues with a view to furthering cooperation in various sectors such as energy, energy generation, information, communication and technology, trade, tourism, and infrastructure development.
Zaidi ya hayo, wawakilishi hao wawili walikagua gwaride la heshima na kutoa heshima kwa naibu waziri mkuu.
Nchini Zambia, wanafunzi watatu kutoka chuo kikuu cha Copperbelt wameunda jukwaa la elimu mtandaoni kwa wanafunzi wa shule za sekondari na msingi nchini humo. Kutoka Zambia, ripoti ya Vizenzo Firi inafafanua zaidi ikisomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Jukwaa hilo limeanzishwa ili kuimarisha ujuzi wa kujifunza kwa kutumia maswali na majibu katika mitihani iliyopita kwa wanafunzi wa madarasa yenye mitihani. Tovuti ya eSchool huwasaidia watumiaji kujifunza zaidi kwa kutumia fikra yakinifu kwa kuwa imeundwa kwa kuzingatia mtaala wa Zambia. Ofisa habari mkuu wa CBU Ganizani Zulu aliliambia shirika la utangazaji la Zambia ZNBC kuwa jukumu hilo linawanufaisha wanafunzi katika madarasa ya mitihani kwa sababu taarifa zote zinapatikana katika tovuti zimeundwa ili kuwa na mwingiliano na mtumiaji.
We have is free online education material for grade 7s, grade 9s, grade 12s, and this material is here to help them even as they prepare for the exams. And apart from that, we've also incorporated an AI, the first Zambian syllabus-based or trained AI tutor on our websites and also on our app, which is also there to help in exam preparation for the students. And we believe this is going to really advance the education system in Zambia. The application is very free. This website is very free. Everything has already been launched. So what we have is something that is, even without supervision, even without a human tutor, even without going to class, conventional classes, students are still able to access a wide range of educational materials, from past papers to notes to quizzes to tutors. Everything is based online. So this is helping them prepare for the exams, and this will also help them get really, really good grades.
Facing a lot of challenges. At times, you're going to find that these people, they have to revise when they're at home, and they don't have someone to ask questions. That can happen when they're studying during the night. So they're having those challenges. So when we also decided we can actually curb those challenges and provide educational materials to them, which they can access everywhere they are.
Na sasa tupate viwango vya kubadilisha fedha za kigeni ambako inakuwa ni kwa dola ya Marekani dhidi ya nchi mwanachama wa SADC. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatilia Jicho Letu SADC ambako tunakupasha habari na matukio yaliyojiri katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Nikikumbusha kwamba unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tafuta TBC Online katika ukurasa wa YouTube, Instagram pamoja na Twitter. Na sasa tuelekee huko nchini Namibia ambako kituo cha mpakani cha Katima Mulilo kilichopo katika mpaka wa Namibia na Zambia kimeanza kufanya kazi kwa saa 24 ili kukidhi mahitaji ya nchi hizo mbili za SADC. Mpango huo umezinduliwa na waziri wa mambo ya ndani wa Namibia baada ya mazungumzo baina ya mataifa hayo yaliyofanyika mjini Livingstone mwezi Aprili mwaka huu. Taarifa ya Sililo Mubiana inasoma studio kwa lugha ya Kiswahili.
Waziri wa mambo ya ndani, uhamiaji na usalama Dr. Albert Kawana anasema kuwa kufanya kazi kwa saa 24 kwa kituo hicho ni hatua nyingine muhimu kwa mataifa hayo, akiamini kuwa kwa pamoja watapata manufaa ya kiuchumi kutokana na mpango huo. Kawana aliongeza kuwa mpango wa kiuchumi katika kituo hicho cha mpakani utasaidia kukuza biashara na kupunguza gharama kwa wafanyabiashara. Jacob Mwibu ni waziri wa mambo ya ndani na mambo ya kimataifa wa Zambia, anasema kuwa maendeleo yanategemea muunganiko baina ya mataifa hayo mawili.
This launch is of enormous significance to our two countries, the region and the continent at large. It seeks to address some of the impediments to trade growth and competitiveness in Africa in line with the main objective of the Africa Continental Free Trade Area Agreement, to which our two countries are parties.
Mwiibu aliongeza kuwa mwingiliano wa watu na bidhaa utarahisisha biashara kupitia bandari ya Walvis na kufungua ushoroba wa Lubumbashi ambao unatarajiwa kuendelea kukua.
This aligns with Zambia's 8th National Development Plan strategy of facilitating increased domestic and international trade through coordinated intra and interborder management.
Kisha akasisitiza ubunifu kwa watendaji wa kituo hicho cha mpaka na kukifanya kuwa chaguo la wafanyabiashara wengi katika usafirishaji wa bidhaa.
Tukisalia huko nchini Zambia ni kwamba serikali ya Israeli itashirikiana na Zambia katika teknolojia na ujuzi ndani ya sekta ya kilimo. Balozi wa Israeli nchini Zambia, Ofra Fahir, amesema kwamba nchi yake imepiga hatua katika teknolojia ya kilimo na ina uwezo wa kusaidia jamii za vijijini na kuzifanya nchi hizo kuwa na usalama wa chakula. Akizungumza wakati wa kufungua mradi wa greenhouse katika kuadhimisha miaka 75 ya uhuru wa Israeli huko Mfande wilayani Kafue, Fahri amesema kilimo ni rasilimali muhimu.
We have to use here in Zambia the Israeli technology, the precise Israeli technology of irrigation, in order to improve the agriculture system here in Zambia. And we are more than happy to collaborate also with Israeli companies that are here in Zambia.
Mwangalizi na mshauri wa mradi huo Lawrence Mnanyanda ameitaka jamii ya Mfande kufanyia kazi mpango wa chakula wa wilaya ya Kafue.
So we should now be looking at being productive the entire year, feeding ourselves, our communities, and also the villages around us. So I'm challenging the community of Mpande to become the breadbasket of Kafue.
Kwa upande wake, mtendaji wa Africa Access Water amesisitiza msimamo wa taasisi yake wa kufanyia kazi na serikali.
We've got 3 boreholes that we have put, and we hope that we could increase in terms of production on this particular farm.
It helps to make Mpande autonomous and self-reliant in being able to grow seedlings that we can even give from here to Lusaka.
Going door by door, teaching our colleagues outside there how to start their farming, conservation farming, especially what they call company.
Namna sasa tuelekee huko nchini Mauritius ambako shirika la ndege la Mauritius limetangaza maboresho ya safari zake za ndege kupitia ndege ya Air Mauritius ambako mzunguko wa tatu wa ndege hizo umepangwa katika maeneo ya New Delhi, Perth na Cape Town kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu. Taarifa ya Silvana Paremam inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Mwishoni mwa mwaka tutashuhudia kufunguliwa kwa vituo vipya vya Air Mauritius na huu utakuwa ni mzunguko wa tatu kupitia New Delhi, Perth na Cape Town. Kwa ujumla, ndege hiyo itahudumia vituo 12 kutoka Australia hadi barani Ulaya kupitia Afrika na Asia. Hii ni kwa mujibu wa afisa uhusiano wa matukio wa shirika hilo la ndege Roy Richmond. Mwaka uliopita Air Mauritius ilianza kuongeza wigo wa vituo na mzunguko wa ndege zake, ambapo mpango ni kuwa na ndege kwenda Geneva na kuwa na safari kuingia London kila siku. Kumbuke kuwa shirika linahamisha safari zake kutoka Heathrow kwenda Gatwick, lengo likiwa ni kuongeza wigo wa masoko nchini Uingereza. Katika mpango huo pia shirika litaongeza ndege mpya aina ya ATL 72-600 kwa mwezi ujao, ambapo itakuwa na uwezo na faida kupitia safari yake kutoka Rodrigues nchini Mauritius hadi Reunion, Ufaransa. Roy Rutman anasema kuwa ndege nyingine tatu aina ya A350-900 zimeagizwa kupitia kampuni ya Airbus na zinatarajiwa kuwasili mwaka 2025-2026. Makampuni ya ndege duniani yamekabiliwa na wakati mgumu kutokana na janga la Uviko 19, huku kukiwa na ahueni ya kurejea kwa safari hizo. Kwa mwaka 2023, makampuni ya ndege yanatarajiwa kuwasafirisha watu milioni 4.35 dunia nzima, ikiwa ni chini ya asilimia 4 ya kiwango kilichokuwepo kabla ya Uviko 19, na hii ni kwa mujibu wa ATA, taasisi ya kimataifa ya usafiri wa anga iliyokutana mwezi Juni mwaka huu.
Naam, kwa nukta hiyo nami natia nanga katika jicho letu SADC. Ni kushukuru wewe ambayo umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Damian Mnyikwa.